Ni afisa mtendaji mkuu wa timu ya DTB Football Club. Kama mtendaji nina furaha kubwa leo kuwaiteni mbele yetu na kutambulisha kama alivyozungumza director. Tunaungana leo na GF Truck ambao ni wadau wakubwa sana kwenye michezo. Tumeshakuwa kwenye ligi kuu na sasa hivi wanakuja kwenda kuisupport ligi daraja ya kwanza ambayo tunaita Championship. Ni ligi ambayo ina changamoto nyingi, mnafahamu waandishi wa habari kwamba ni ligi ambayo inahitaji sana msukumo. Unapoona mdau mkubwa kama GF anakuja kuinvest kwenye ligi yetu, ni kitu ambacho si kitu kidogo, ni kitu kikubwa sana, ni convincing power kubwa imetumika kuona mtu anakuja kuweka kwenye ligi daraja ya kwanza ambao nyie mnaona, mnajua changamoto zake. Inaanza usafiri kutoka hapa kwenda Kigoma ni mbali, kutoka hapa kwenda Mtwara, timu itakiwa iende Mbeya, iende Mwanza, ni safari kubwa kubwa sana. Kwa hiyo tunapoona mtu kama GF anakuja kwetu, tunashukuru na tunampokea kwa mikono miwili. Kwa hiyo GF anakuja kwetu kama kuchukua eneo kubwa hilo, ili kuona timu nyingi za daraja ya kwanza na feli kwenye kutoka kituo kimoja kwenda kituo kingine. Kwa hiyo GF amekuja kutake over hiyo eneo lote. Kwa hiyo sisi tukiwa na safari ya kwenda Mbeya ni kumletea proposal tu, bwana, next week tuna safari ya kwenda Mbeya, gharama zake ni hizo. Kwa hiyo timu itakwenda kwa ndege, itakwenda kwa basi, itafikia wapi, asijui na vitu vingine vinavyohusu safari hiyo. GF atachukua. Inarudi labda timu inataka iende Mtwara kucheza na Ndanda kule, safari inakuwa lini, usafiri uko namna gani, ratiba iko imebana, ataka kwenda tiketi ya ndege ni basi, GF atachukua. Kwa hiyo mkataba uko hivyo, hauko kusema kabisa kwamba tunasaini kwa milioni 100 leo, kwa sababu hatujui gharama mpaka nitakapofika mechi ya Ndanda huko kwenda Mtwara, gharama za uendeshaji, baba, tiketi za ndege zitakuwa vipi, hoteli itakuwa vipi, na mambo mengine ambayo yanahitaji wachezaji, bonus, aposho na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo kikubwa kitambulike tu kwamba tunaingia mkataba na GF leo, wanakuja kwetu kuchukua jukumu lote la kuhakikisha kwamba timu inaweza kwenda kwenye vituo vyote vya kushiriki ligi bila shida, bila changamoto yoyote ambayo itatokea. Kwa hiyo nafikiri inatosha kwangu mimi niseme na tunamshukuru, na kama mimi kama kiongozi wa management nasema tutauheshimu mkataba huu, tutauenzi na tutahakikisha kabisa kwamba malengo yake na matamanio yake ya kuona kuja kuinvest kwetu hawezi kujutia. Ataenjoy na atafurahi na ataona kwa nini alichelewa kuja kwetu, kwa sababu tunajua nini ambayo Litani anahitaji kuiona kutoka kwetu.
Tuweze kuunganika nao leo kwa safari yao mwaka kesho wawe kwenye Premier League. Kuhusu mkataba, nadhani muhimu ni kuhusu mkataba ambao tumesaini, tutakuwa tunashiriki vipi. Nitamwachia ndugu yangu hapo aweze kuifafanua, na kwa hiyo nashukuru sana.